Kimbilia ewe Bwana ili nisiaibike. Jehova na kuabudu, niko hapa nisaidie. Mimi hapa, mimi hapa, mimi hapa, mimi hapa, mimi hapa. Mungu wangu nisaidie. Nimewaambia majirani zangu ya kwamba nimekwisha pata baba wa kunitoa mizigo ya, usiache Bwana nikaaibika. Mimi hapa, mimi hapa, mimi hapa, mimi hapa, mimi hapa, mimi hapa, Mungu wangu nisaidie. Angalia Baba, angalia Baba, angalia.
Oh, asante Yesu. Ninakusalimia mchana wa siku ya leo msikilizaji wangu. Najua ya kwamba umelindwa na Mwenyezi Mungu na uko salama ndani ya Yesu. Mungu akubariki unaposikiza neno la siku ya leo na utabarikiwa na Bwana. Wacha nikaweze kuomba alafu tuingie kwa neno. Baba Mungu, katika jina la Yesu, nashukuru kwa wakati mwingine Bwana umenipa nikaweze kuashiria neno lako kwa watu wako Bwana, ili likaweze kutubariki na kutuinua Baba wa mbinguni mchana wa leo. Naomba Bwana ukabariki yeyote anayesikiza na Bwana ukazidi kuwainua na kuwatenda mema. Kwa jina la Yesu Kristo nimeomba na hata kuamini. Amen, amen. Kwa majina yangu naitwa Pastor Nduhiu. Yesu ni Bwana katika maisha yangu. Na shiriki kanisa la CFF hapa Kabiria, chini ya mtumishi wa Bwana Reverend Lucy. Na ninashukuru Bwana sana kwa sababu ya Mungu kunipa kibali na wakati kama huu niweze kuleta neno la Bwana na ili tukaweze kubarikiwa kwa jina la Yesu, kwa maana hii ndiyo njia Mungu ameona ya kwamba tukaweze kuwafikia wewe ambaye uko mbali na wengine wako karibu, na Mungu atazidi kuwabariki na kuwainua katika jina la Yesu. Siku ya leo ninataka kuongea habari ya upendo wa Mungu ulio ndani ya Kristo. Upendo wa Mungu ulio ndani ya Kristo Yesu. Bwana wetu apewe sifa. Na tutasoma katika kitabu cha Romans 8 mstari wa 31. Romans 8 mstari wa 31. Biblia inasema basi tuseme nini juu ya hayo? Wakati Paulo alipofika kwa kanisa la Waroma akapata ile mambo yote inaendelea mahali pale, akasema aliposikia yale mambo wako naye, akawaambia, je, tuseme nini juu ya hayo? Na siku ya leo tuseme nini juu ya ile mambo imekupata katika maisha yako? Tuseme nini juu ya familia yako? Tuseme nini juu ya taifa la Kenya, ile mambo ambayo imetupata? Paulo akawaambia ya kwamba Mungu akiwapo upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Hapo ndipo ningependa tukaweze kushikilia wapendwa. If God is on our side, who can be against us? Hakuna faida nzuri mpendwa kama kujua na kuelewa Mungu ako upande wako. Hata unapoingia katika vita katika maisha yako, ukijua ya kwamba Mungu ako upande wako, haufai kuogopa. Mpaka mtu anakuwa na ujasiri, kwa maana anajua ni nani aliye juu yake, ni nani aliye upande wake. Bwana wetu apewe sifa. Juu ya ile mambo yote umetupata katika maisha yetu na ile ambayo imekupata katika nyumba yako, katika biashara yako, kwa watoto wako, kwa nchi yetu na kwa dunia nzima, faida ambaye tunaweza kuwa naye ni kuelewa ya kwamba Mungu ako upande wetu katikati ya hii mambo yote ambaye inatupata. Bwana wetu apewe sifa. Mungu anatupenda na Biblia inasema ya kwamba yeye akiwa upande wetu, yeye asiyemwashiria mwana wake wa pekee, bali alimtoa kwa ajili ya sisi sote. Wakati Mungu aliona vile mwanadamu ameondoka katika njia zake na kupotoka mahali ambapo alimuweka, aliona ni vizuri atoe mwana wake wa pekee ili akaweze kuwa baraka katika maisha yetu, ili akaweze kutupatanisha na Mungu. Kwa maana tangia mwanzo Mungu alikuwa rafiki sana na mwanadamu, lakini wakati mwanadamu alianza kukosea, Mungu akaondoka. Baadaye akaona ya kwamba hawezi ashiria mwanadamu, akamtoa mwana wake wa pekee. Na ndiyo maandiko hapa inasema ya kwamba yeye asiyemwashiria mwana wake mwenyewe alimtoa kwa ajili ya sisi wote, watu wote walio katika dunia. Yesu alitolewa kwa ajili yetu. Mungu akaonyeshana upendo wake juu ya maisha yetu kupitia Yesu mwana wa Mungu. Bwana wetu apewe sifa. Mungu akiwa upande wetu, wapendwa, ni nani aliye juu yetu? Mchana wa siku ya leo, hata magonjwa haifai kuwa juu yetu, kwa maana Mungu, ukweli ni kwamba, na tuelewe na tuangalie kana kwamba Mungu katikati ya hii vita zote tunapigana, je, Mungu ako upande wetu? Kama ako upande wetu, tuko na uhakika ya kwamba hii vita tutaishinda. Bwana wetu apewe sifa. Kwa maana vita ambaye tunapigana siyo ya damu na nyama, bali ni ya maroho na nguvu za giza. Na kwa uhakika najua ya kwamba kama Mungu ako upande wetu, wapendwa, lazima hii vita tutaishinda. Bwana wetu apewe sifa. Kwa maana Mungu ameonyeshana upendo wake, ametoa mwana wake wa pekee, na maandiko inasema Yesu alikuja kwetu akaleta uhai. So yeyote aliye na Yesu ndani yake, kuna uhai ndani yako. Bwana wetu apewe sifa. So mpendwa, mchana wa siku ya leo turuke pale tuende katika mstari ambaye ni wa 35. Maandiko inasema namna gani? Kwa maana Mungu ameonyeshana upendo wake kupitia Kristo Yesu. Asante kwa sababu ya kila mmoja aliye na Yesu ndani yake. Kwa maana kuna uhai, kwa maana kuna ushindi, kwa maana tumekaribia huyu Mungu kupitia Yesu mwana wa Mungu. Na kitu kizuri ni kujua ya kwamba katikati ya kila jambo, je, Mungu ako upande wetu? Hiyo ndiyo swali tunafaa kuuliza. Kwa maana kama Mungu ametuondokea, wapendwa, vita inaweza kuwa gumu. Lakini kama ako upande wetu, vita tutashinda, mambo itakuwa sawa. Haleluya! Hatufai kuogopa wapendwa. Biblia inasema mstari wa 35 ya kwamba ni nani atakayetutenga na upendo huu wa Kristo? Huu upendo wa Mwenyezi Mungu, ni nani atakayetutenga na huu upendo wa Kristo Yesu mwana wa Mungu? Biblia inasema Paulo akawaambia ya kwamba je, ni dhiki? Haleluya! Dhiki ni mambo ambayo iliyo na ushungu. Bwana wetu apewe sifa. Katika maisha yetu, jambo ambalo linafanya uwe na ushungu katika moyoni mwako, katika maisha yako, uko na ushungu. Hata stress ni nyingi katika maisha yako, hata kukula haukuli vizuri, hata kuomba hauombi vizuri, kwa sababu ya dhiki, ushungu ambaye umekupata katika moyoni mwako. Paulo anawaambia Waroma ya kwamba hili jambo haliwezi kututenga na upendo wa Mwenyezi Mungu, kwa sababu kama kuna mtu alipitia katika dhiki nyingi, na dhiki ni kitu ambacho kiko na ushungu, ni Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Na kwa sababu alishinda hayo yote, hata na sisi dhiki haitatutenganisha na upendo wa Mwenyezi Mungu. Jambo lingine la pili ni shida. Shida ambayo imetupata, mashinda ambayo imetupata wakati kama huu. Bwana wetu apewe sifa. Biashara zimeanguka, hakuna mtu halii. Haleluya. Hata Kenya inalia kwa sababu ya economy kurudi chini. Mashida ambayo imetupata wapendwa, hatufai kuikubalia itutenganishe na upendo wa Mwenyezi Mungu.
Hii mashida ambayo imetupata ya kutoenda katika nyumba la Bwana, mahali ambapo tumezoea kwenda kukutana na marafiki wetu. Bwana wetu ainuliwe sana. Wapendwa, haleluya. Hii mashida haitufai kututenganisha na upendo wa Mwenyezi Mungu. Washeni upendo wa huyu Mungu ukaweze kudumu ndani yetu. Washeni tukadumishe Kristo ndani ya mioyo yetu. Tusikubali yasukumwe yaondolewe na mashinda, kwa maana mashida inakuja kama vile nilikuambia siku ya jana ya kwamba vile Ayubu alijua ya kwamba shida sio kupandwa, inapandwa kwa mchanga, lakini inakuja lakini baadaye inaisha. Bwana wetu apewe sifa. Jambo lingine ni kitu tunaita njaa. Haleluya wapendwa. Njaa, haleluya. Na hii ndio sasa watu wengi wanalia siku ya leo. Watu wanalia kwa sababu ya vile serikali inatangaza ya kwamba watu wakae nyumbani. Wapendwa, watu wanaona kana kwamba njaa itakuwa nyingi, lakini njaa inapokuja usikubali ikutenganishe na upendo wa Mwenyezi Mungu. Unless God is on our side, njaa haiwezi kutuweza, kwa sababu tutakuwa tukimuita Bwana wakati wa njaa. Hata Yesu alipata njaa na hakukubali Mungu aondoke ndani yake. Yesu alipitia mambo mengi sana, alikosa chakula. Haleluya! Alifunga siku 40 usiku na mchana, akapatwa na njaa. Haleluya! Lakini njaa haikumuondoa, haikumutenganisha na Mungu. Hakukubali kufikiria mambo ya njaa, alifikiria habari ya Mungu aliyemleta katika dunia hii. Bwana wetu apewe sifa. Na kuongeleshea habari ya ile mambo hatutaikubali itutenganishe na upendo wa Mwenyezi Mungu, kwa maana Mungu anatupenda. Kama aliweza kutoa mwana wake wa pekee, the only son, akamtoa kwa ajili yetu ili atupatanishe, ili aturejeshe katika njia zake. Ni nini ingine wapendwa Mungu hawezi kutupatia? Chochote unahitaji siku ya leo mbele zake Mwenyezi Mungu, ako na uwezo wa kukupatia, na hakuna kitu kikubwa Mungu hawezi kukupatia kama alitupatia Yesu mwana wake wa pekee. Bwana wetu ainuliwe sana. Jambo lingine ni ushi. Ushi, mtu kuenda ushi. Wapendwa, kama haujawahi enda ushi, hakuna kitu unajua. Lakini hatuwezi kubali ushi ututenganishe na upendo wa Mwenyezi Mungu. Nikwambie siku ya leo, kuna wakati ambao nilipitia katika hali ya kukosa kwa mwaka mzima, na wakati huo nilikuwa kijana, hata sikuwa nimeoa, lakini nilipitia katika jangwa ya mwaka mzima ambaye sikuwa ninapata hata senti, hata sumuni. Wakati huo sikuwa ninapata. Bwana wetu apewe sifa. Ikafika kiwango nywele yangu ikawa kubwa kama kitu ingine, ndevu zikaanza kuwa kubwa, maguo ikaanza kuraruka, nikashona na pini ya vitabu. Bwana wetu ainuliwe sana. Sikuwa hata na viatu, nilikuwa ninashona na waya, na nilikuwa nimeokoka mpendwa, lakini sikukubali hiyo mambo yote initenganishe na upendo wa Mungu, na sikuondoka katika njia zake Bwana. Ijapokuwa nilikuwa kijana, na vile unajua vijana wanaaibika kama hawana mavazi mazuri na mambo mazuri, lakini sikuaibika, sikuondoka katika njia zake Bwana. Nilikaa mwaka mzima, nilijaribu kutafuta msaada hata kwa neighbor, hata sindano singepewa. Nilikuwa kwa jangwa wapendwa, lakini Mungu alikuja, kwa maana sikukubali mashinda na hii mambo initoe katika upendo wa Mwenyezi Mungu. Bwana wetu ainuliwe sana. Naongea na mtu mchana wa siku ya leo ambaye ako na shida, Ambaye anaona kana kwamba ako ushi, hana mavazi, ambaye unaona ya kwamba hauna chakula. Jameni, hii sio mambo ya kututenganisha na huu upendo wa Mwenyezi Mungu. Mungu anatupenda. Kama Mungu alinibadilishia maisha na hali, hata wewe yako na uwezo wa kukubadilishia. Bwana wetu apewe sifa. Jambo lingine hatuwezi kubali litutenganishe na upendo huu wa Kristo mwana wa Mungu ni kitu ambacho tunaita hatari. Hatari kwa Kikuyu tunasema ogwati. Kwa maana shetani anatutegea mitego mbele yetu ambaye hatuelewi. Lakini hatari haitatuondoa katika upendo wa Kristo mwana wa Mungu. Huu upendo ni mkuu sana, na hakuna mtu anaweza kutupenda kama vile Mungu alitupenda. Bwana wetu ainuliwe sana. Hakuna mtu anaweza penda nchi ya Kenya kama vile Mungu anaipenda, na ndio anapenda watu wakaweze kumrudia na kunyenyekea na kutubu kila dhambi, na tumtambue na tujue ya kwamba yeye peke yake ndiye anastahili kuabudiwa na kuinuliwa, na hakuna mwingine anastahili. Mungu wetu anatupenda zaidi, wapendwa. Tumfananishe na nini huyu Mungu ambaye hakumwashiria mwana wake wa pekee akatupatia? Hakuna pesa tunaitishwa kupokea Yesu, ni kumpokea tu peke yake. Maisha yetu inabadilika, tunapokea uhai ndani yetu, mambo inabadilika. Kwa hivyo hatari, usikubali hatari yeyote ikutenganishe na huyu Mungu. Bwana wetu ainuliwe sana. Jambo lingine, kwa maana mambo ni mengi, ni upanga. Upanga, maneno ambayo inakaa kama upanga, inaweza kuua moyo wako, inaweza kuua wokovu wako. Usikubali hata ile maneno unasikia huko nje, watu wakiongea kinyume na wewe, inakaa kama upanga, inakukata, inataka kukuua na kukumaliza. Usikubali ikutoe ama ikutenganishe na upendo wa huyu Mwokozi. Bwana wetu ainuliwe sana. Wapendwa, tunapendwa na Mungu, na hii mambo hatutakubali itutoe katika upendo wa Mwenyezi Mungu. Mambo ikikuja namna gani, usikubali ndani ya moyo wako wala kwa fikira zako, usikubali ya kutoe katika upendo wa Mwenyezi Mungu. Kwa maana tukiondoka katika upendo wa huyu Mwenyezi Mungu, sijui tutaenda wapi wapendwa. Na shetani yako pale, anatugojelea mahali pale tuongee vibaya, kwa maana anatustaki kila wakati. Wapendwa, tusiondoke katika upendo huu wa Mwenyezi Mungu, kwa maana anatupenda wapendwa. Haleluya. Biblia inasema ya kwamba kama ilivyoandikwa ya kwamba kwa ajili yako tunauawa mchana kutwa. Kwa ajili ya Kristo Yesu wapendwa, tuamkapo asubuhi tunategewa mitego, tunauawa kila wakati. Shetani anatafuta njia za kutuua, lakini ukweli ni kwamba tunapendwa na Mungu, anatulinda kila wakati. Analinda nyayo zetu, analinda jamii zetu. Ametuma malaika wake. Hivyo ndivyo Biblia inasema ya kwamba atatuma malaika wake, atawaagiza watuchukue mikononi mwao, hatutakwaruzwa wala mguu. Haleluya! Atatuokoa na kaburi, atatuokoa na mauti na maadui. Hata wale wanatujaribu, wanachukua migongo yetu, wailime, waishibe mitaro. Bwana atatuokoa kwa malaika wake. Wapendwa, tusiondoke kwa upendo wa Mwenyezi Mungu. Mungu anatupenda, anatujali kila wakati na kila saa. Haleluya. Tumehesabiwa kuwa kama kondoo wanaenda kuchinjwa. Kila wakati kondoo hajuagi ya kwamba anaenda kuchinjwa, lakini tunahesabiwa kila wakati na kila siku. Bwana wetu apewe sifa. Lakini mstari wa 37 inanipendeza na inanifurahisha. Inasema namna hii: lakini katika mambo hayo yote tuna shida, na zaidi ya kushinda kwa yeye aliyetupendwa. Haleluya wapendwa.
Katika mambo hayo yote, maandiko inasema ya kwamba tunashinda, na zaidi ya yote sisi ni washindi kwa sababu ya yeye aliyetupenda. Wapendwa, tusiondoke katika upendo wa Mwenyezi Mungu, kwa maana anatupenda. Maandiko inasema ya kwamba that we are more than conquerors. Whatever comes in our life, hallelujah, sisi ni washindi na zaidi ya kushinda kwa yeye ambaye anatupenda. Haleluya. Na ninatangaza mchana wa siku ya leo, unless God is on our side, who can be against us? Whatever comes in our life, whatever the challenge, the situation that are coming worse in our life, unless we know that God is on our side, who else? Who can be against us? And we are more than conquerors. Hallelujah. We are more than conquerors, wapendwa. Sisi ni zaidi ya washindi, na tutashinda hii mambo yote imetupata. Tutashinda magonjwa, na Biblia inasema ya kwamba that we have got every power and authority ambaye tumepewa na Mungu, tukanyage kila nzige, kila nyoka. Haleluya! Lazima tukanyagie magonjwa chini, lazima tukanyagie mashida chini, na tutatokelezea tukiwa washindi. Bwana wetu apewe sifa, kwa maana Mungu wetu alishinda kifo na mauti, na siku ya leo ameketi katika kiti cha enzi, na anasema katika maandiko, kama alishinda, hata na sisi, kwa maana ako ndani yetu, tutashinda. Bwana wetu ainuliwe sana. Hivyo ndivyo Mungu anasema mchana wa siku ya leo. Katika mambo yote sisi tuna shida, na zaidi ya kushinda kwa yeye aliyetupenda, Mungu mwenyewe. Haleluya! Hatushindi kwa sababu ya kupendwa na watu. Taifa la Kenya halitatokelezea likiwa na ushindi kwa sababu ya kupendwa, lakini ni kwa sababu ya yeye anayetupenda, yeye anayetujali. Tutakuwa washindi. Kenyans, tutakuwa washindi katika hii mambo yote imetupata, tutatokelezea tukiwa washindi. Haleluya! Na tujue ya kwamba Mungu ako upande wetu. Tuelewe na tuangalie kama Mungu ako upande wetu, lazima tutashinda. Bwana wetu ainuliwe sana. Na akasema ya kwamba sasa huyu ni Paulo anaongea, anatia Waroma nguvu, kama vile nimekuja kukutia nguvu mchana wa siku ya leo. Anawaambia mstari wa 38 ya kwamba kwa maana nimekwisha kujua hakika ya kwamba. Sasa huyo ni Paulo anatoa ushuhuda kwa Waroma na kuwaambia ya kwamba nimekwisha kujua, haleluya, nimekwisha kufahamu, nimekwisha kuelewa ya kwamba wala mauti wala uzima wala malaika wala wenye mamlaka wala yaliyopo wala yatakayokuwapo wala wenye uwezo wala walio juu wala walio chini wala kiumbe kingine chochote hakitaweza kututenga na upendo wa Mungu ulio katika Kristo Yesu Bwana wetu. Bwana wetu ainuliwe sana. Paulo ananitia nguvu mchana wa siku ya leo na kujua ya kwamba hakuna kitu kinaweza tutenganisha na upendo wa Mwenyezi Mungu. Hata tunaposikia vile kunaendelea, hii mambo hatutakubali itutenganishe na upendo wa Kristo mwana wa Mungu. Bwana wetu ainuliwe sana mchana wa siku ya leo. Haleluya. Leo nasikia nikiwa na furaha kwa vile ninajua ya kwamba ninapendwa na huyu Mungu, na kwa hivyo siogopi. Amen. Na nikishajua ya kwamba Mungu ako upande wangu, kwa maana maadui ni wengi wanatutafuta usiku na mchana. Maroho ni mengi ambaye hailali, inatafuta kutuangamiza. Kanisa la Kenya, ningependa kuwatia nguvu ya kwamba hata kana kwamba mambo imefanyika, haitatutoa katika upendo wa Mwenyezi Mungu, kwa maana kuna kitu Mungu anaenda kufanya katika taifa letu na kwa kanisa la taifa la Kenya na dunia nzima. Bwana wetu ainuliwe sana. Leo mpendwa, Tulianzia na kuona ya kwamba maandiko ikasema, basi tuseme nini juu ya mambo hayo? Mambo ambayo unajua imekupata katika maisha yako, utasema namna gani? Haleluya! Ikiwa Mungu ako upande wako, kwa nini uogope? Na Mungu anasema hakuna silaha yeyote imeandaliwa na shetani itakayofaulu kwa kazi yake. Kwa hivyo hakuna kitu kitatutoa katika upendo wa Mwenyezi Mungu. Washeni wapendwa, tudumu katika upendo wa Mungu ndani ya Kristo Yesu, na tusiache Kristo, tusikubali Kristo aliye ndani yetu asukumwe na ile mambo ambayo imetupata. Hii mambo imekunja, baadaye itaisha na tutatokelezea na ushindi, kama vile Miriam alichukua darama walipovuka mto, wakaimba wimbo mpya. Kuna wimbo Bwana anaenda kuashiria kwa kanisa. Kuna wimbo mpya Bwana anaenda kuashiria kwa taifa. Kuna wimbo mpya Bwana anaenda kuashiria kwa maisha yako. Saa hii ni kulia unalia, saa hii ni kufadhaika na kuteseka, lakini kuna wakati unakuja utakuwa na wimbo mpya na kusema ya kwamba sasa Mungu nimekuona. Haleluya! Kwa sababu gani? Katika mambo yote sisi ni washindi zaidi ya washindi. So we are more than conquerors. Haleluya. Washeni tukae katika upendo wa Mungu ndani ya Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Na hivyo ningependa kusema mchana wa siku ya leo, kwa sababu ya wengi ambaye hawajajuana na huyu Kristo, na wewe ambaye unanisikiza na unajuana na Kristo, ni vizuri kuambia mwingine ambaye hajajuana na Kristo vile anastahili kujuana na yeye. Muonyeshe upendo. Mimi nimekuambia nilipitia jangwa kwa mwaka mzima na Mungu akaniokoa. Nimekupatia hiyo ushuhuda ndio na wewe uweze kupatia mwingine ushuhuda wako, aone Mungu ndani yako, aone vile Mungu anakupenda, naye atakubali Kristo awe mwokozi wa maisha yake. Bwana wetu apewe sifa. Hiyo mchana wa siku ya leo mpendwa, uko pale mahali popote unanisikiza ama unaniona, bado haujampokea Kristo, ndio uingie katika upendo huu. Ningependa ukaweze kurudia maneno haya nyuma yangu, ili Bwana akaweze kukuokoa. No matter umefanya dhambi kiasi gani, hata kana kwamba umefanya asubuhi, Mungu ako na uwezo wa kukusamehe. Ukiamua na kuamini ndani yako, atakuokoa na kukusamehe. Sema, Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi, na siku ya leo nimeamua kuachana na dhambi na kukufuata katika maisha yangu yote. Naomba uniokoe na unisamehe kila makosa. Kwa jina la Yesu Kristo nimeokoka. Washa nikuombee. Baba, katika jina la Yesu, nashukuru kwa sababu ya wokovu wa mchana wa siku ya leo. Baba wa mbinguni, naombea hawa wote ambaye wamekubali sauti yako na neno lako na kukubali kuokoka. Baba wa mbinguni, nakusihi uwadumishe katika mapenzi yako, uwatakase na kuwasamehe kila dhambi na kila makosa. Kwa jina la Yesu Kristo nimeomba na hata kuamini. Amen. Amen. Wewe ambaye umeokoka, tafuta Biblia, usome neno la Bwana. Haleluya. Na uwe mtu ambaye ni wa kuomba na kujitolea mbele zake Mwenyezi Mungu, na maisha yako itabadilika kwa jina la Yesu. Haleluya. Wewe ni mgonjwa, uko mahali pale, wacha tuombe pamoja tukizidi kuombea taifa letu kwa jina la Yesu. Baba Mungu ishie milele, naomba kwa sababu ya msikilizaji wangu ambaye ni mgonjwa mahali popote alipo katika mwili wake Bwana, ninatangaza uponyaji wako, ninatangaza uguso wako Bwana mchana wa siku ya leo. Naomba ishara na miujiza ifanyike, naomba nguvu zako zishuke Bwana wa mbinguni, waweze kupokea uponyaji katika jina la Yesu. Nazidi kukumbuka taifa letu na kulikabidhi mikononi mwako, kwa maana ni taifa ambalo unalipenda. Mungu wa mbinguni, ukiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Tunaamini ya kwamba coronavirus haiko juu yetu, bali iko chini ya miguu yetu, na tunatangaza ya kwamba uponyaji wako umeshuka kwa taifa letu Bwana, hata kwa wale wako na ugonjwa huu Baba, kuna uponyaji katika jina la Yesu Kristo. Hatujui kushindwa ni nini, But we are more than conquerors. Na tutaimba wimbo mpya katika taifa la Kenya, vile Mungu umefanya katika jina la Yesu. Na kushukuru Bwana na ninakuinua kwa sababu wewe ni Mungu mwema na wewe ni Mungu mwaminifu. Bariki kila umoja, inua watu wako, inua kazi za mikono ya watu wako Bwana. Kwa jina la Yesu Kristo nimeomba na hata kuamini. Amen, amen. Mungu akubariki, akutende mema katika jina la Yesu. Namba yangu ya simu kama unaipenda ni 0728 21 20 39. 0728 21 20 39. Mungu akubariki. Na ningependa kukuambia ya kwamba ni vizuri kusimama na watumishi wa Mungu. Simama na mchungaji wako. Simama na kanisa lenu wakati kama huu. Tusikubalie aibu ionekane kwa makanisa ama kwa watumishi wa Mungu. Tusimame pamoja na wao, tuwasupport na njia yeyote katika jina la Yesu. Na utabarikiwa na Bwana na utaona mkono wa Mwenyezi Mungu. Bwana wetu apewe sifa. Kwa hivyo support kazi ya Mungu inayoendelea, kwa maana imefika wakati sasa tunatumia social medias kukuletea neno mahali popote ulipo, na utabarikiwa na Bwana ukiwa support kwa watumishi wa Bwana. Mungu akubariki, akutende mema. Kwa sababu ya watu ambaye ni wa kanisa la CFF Kabiria, ningependa kuwatangazia ya kwamba mtumishi wa Mungu our Reverend Lucy atakuwa akihubiri live on Facebook on Sunday kuanzia saa 6 kamili. Kwa hivyo kubali kutazama na utabarikiwa na Bwana katika jina la Yesu. Mungu awabariki, awatende mema, azidi kuwainua na tuzidi kuombeana na kuombea taifa, na ili Mungu akazidi kujidhihirisha katika taifa letu, na kwa uhakika hatutashindwa katika safari hii kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Amen. Amen.
Oh, there is a God who hears all our prayers. Yes, there is a God who answers. There is a God in heaven who hears all of our prayers. Oh, there is a God in heaven who answers all of our prayers.